Tabora, karibu Toronto.
Jambo la kwanza, nina imani kubwa na uteuzi wa Mheshimiwa Rais kwa sababu mpaka mmefika hapa Tabora mmefanyiwa vetting ya kutosha. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba viongozi waliokuja kusaidizana na sisi katika kazi za kusukuma gurudumu mbele la maendeleo tuliowapata, tumepata viongozi ambao tuliwatarajia. Lakini jambo la pili, viongozi wengi mliokuja nimeona walioapishwa ni wawili, lakini wengine ni wakuu wa wilaya ambao wamehama maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo na uhakika kazi ya ukuu wa wilaya wameizoea na wanaijua na wataifanya vizuri. Sisi mkoa wetu wa Tabora, katika upande wa Chama cha Mapinduzi tunaye nguli wetu mzee wa Kasubi, ambayo mambo ya chama yote tukikwama tunakwenda kwa Hasani wa Kasubi. Lakini katika upande wa serikali tunaye Dr. Batilda Salha Buriani, mwanadiplomasia mbobezi, anaijua serikali vizuri. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, tujifunze kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa. Sisi watu wa Tabora tumepitwa na viongozi wengi sana, na wenyewe kwa nafasi yao wamefanya kazi nzuri sana, lakini kwa Dr. Batilda amefanya zaidi. Toka amefika Tabora hakuna manunguniko, sio tu kwa mwananchi, hata kwa watumishi wa serikali. Amekuwa ni msikivu, amekuwa ni mnyenyekevu, lakini anapenda watu na ana imani. Ni darasa zuri la kujifunza kuhakikisha Tabora inakwenda mbele na CCM inasonga mbele, na 2025 Mama Samia Suluhu Hassan anapata kura za kutosha. Unapokuwa mkuu wa wilaya unakuwa kamisa wa chama. Kamisa wa chama maana yake mambo ya chama na serikali lazima yaende vizuri. Mimi niwaombee dua, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika majukumu yenu haya ambayo yameanza leo. Kama kuna kikwazo Mwenyezi Mungu akiondoe. Kama kuna wepesi Mwenyezi Mungu afanye wepesi zaidi. Kiongozi anatakiwa awe na sikio kubwa, awe na mdomo mdogo. Uwe unasikia sana lakini unajibu kidogo. Hii ni Tabora. Tabora ina mambo mengi. Inaweza kaa taa ikawa taa bora au ikawa taa mbaya. Kwa hiyo inawezekana kwa historia ya Tabora viongozi wengi wanaokuja hapa Tabora wakiondoka wamepanda. Ukimwona mtu ameondoka hapa amepewa demotion, basi mwenyewe alitaka. Lakini watu wa Tabora ni waungwana, ni wakarimu, lakini ni wapenda wageni na ni wapenda watu. Kwa hiyo tuna imani kubwa na nyinyi, tuna imani kubwa sana kwamba pale walipoishia wenzenu nyinyi mtashika kijiti kwa mwendo wa supersonic, na hatimaye 2025 Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan tuwe tuna mengi ya kumwelezea kwamba amefanya nini, amefanya nini na amefanya nini.
Kwanza nishukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameniteua nije kwenye manispaa ya Tabora. Natambua kazi ya mkuu wa wilaya moja kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba ni ulinzi na usalama katika eneo lake. Na kwa nini ulinzi na usalama? Kukiwa na amani, kukiwa na utulivu, mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, moja ya maeneo nitakayosimamia kwa juhudi zote ni ulinzi na usalama. Lakini la pili, mimi ndio kiongozi wa serikali ndani ya wilaya, na kazi yangu kubwa hasa ni kuhakikisha ninawashirikisha wale wote ambao ninaoongoza, lakini hasa viongozi wale ambao, kwa sababu ninaongoza taasisi na kila jumuiya ambayo iko katika chini yangu, ni kuwaunganisha na kila mtu ahakikishe kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Vyombo hivi vizungumze kwa pamoja, kwamba ukiwaweka pamoja ni rahisi kwenda vizuri. Lakini kama DC ni mimi vile vile ni jicho la serikali kuhakikisha kwamba kuna baadhi wana mapungufu, sio? Kwanza ni kuhakikisha nazungumza nao kwamba tujirekebishe sasa, tuende kwa kasi ya Mheshimiwa Rais. Hili ndio la muhimu sana kwa wale ambao wana mapungufu, lakini wale ambao wako wastani tuhakikishe sasa na activate ili tuende wote kwa pamoja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.